Halmashauri tulipata mkopo wa kupima viwanja kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, takriban kama milioni 123. Tumefanya hiyo kazi kuanzia mwaka wa serikali 2018 19, 19 20, na tumefanikiwa kupata viwanja 2672, ingawa malengo ya mkopo huo ilikuwa ni viwanja 2000. Tumeendelea kufanya huo utaratibu, lakini mpaka sasa hivi tumefikia hatua sasa ya kuanza kutangaza viwanja ambavyo viwanja hivyo ni tunafanya upimaji shirikishi kwa kugawana 40% kwa 60. 60 inabaki kwa mwananchi mwenye ardhi na 40 inakuja serikalini. Sasa mpaka sasa hivi kuanzia mwezi wa 4 tarehe 16 tulitangaza kwamba tulivitangaza kwa muda wa siku 15, lakini baadaye tukaona siku 15 zimekuwa ni kidogo sana. Tukaongeza tena tangia tarehe 1 mwezi wa 5, mwisho tukaiweka tarehe 2 mwezi wa 6. Na siku ya leo ndio imekuwa kama hitimisho kwa ajili ya wananchi sasa tuanze kuwagawia viwanja hivi. Katika hivyo viwanja tunategemea kupata takriban kama halmashauri kwa asilimia yake 40 tunategemea kupata takriban kama shilingi milioni 600 kama na 30. Sasa kuna utaratibu ambao unatumika katika kuomba viwanja hivi. Viwanja hivi tunapokuwa tunaviomba, inaombwa kwa fomu moja na inaombwa kwa kiwanja kimoja kinaombwa kwa shilingi 20,000. Lakini kwa mujibu wa sheria ya ardhi, mtu haimzuii mwananchi kununua kiwanja zaidi ya kimoja, kwa sababu ardhi sasa ni mtaji. Kwa hiyo ile tunaichukulia kama, pamoja na kwamba ni huduma, lakini tunaichukulia pia kama mtaji. Na tunachopelekea kwamba tufanye hivyo ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 ndio inayotupelekea kwamba tufanye hivyo. Hatuwezi kusema kwamba labda mtu akichukua viwanja viwili au vitatu kwamba ni kosa kisheria. Hapana, sio kosa kisheria. Lakini pia kamati ya ugawaji inaweza ikatoa mwelekeo kwa kuangalia kwamba je, viwanja hivi tunavyovitoa vina wingi kiasi gani na walioomba wapo kiasi gani. Tunaweka uwiano, kwa sababu naweza ukasema kwamba labda maombi yapo takriban kama 300 au 400 na viwanja tulivyo navyo ni viwanja 50. Haiwezekani kwamba tukachukua viwanja vitano tukampa mtu mmoja wakati maombi tulionayo ni mengi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia uwiano kupitia kamati ya ugawaji wa ardhi.
Sasa hivi mmeanza kututangazia habari ya kuuza viwanja. Nasisitiza tuuze viwanja vyetu, lakini tusizalishe kero kwenye jambo hili. Na naonya tusiwe na watu wanaonunua viwanja vingi zaidi na kuweza kuvimiliki wao wachache na kuwanyima haki watu wengine ambao wanahitaji viwanja, na wengine kuchagua maeneo ambayo ni mazuri, alafu wengine kubaki kwenye maeneo mengine ambayo si mazuri pengine, alafu baadaye huyu mtu anamiliki viwanja vingi, alafu baada ya muda sio mrefu yeye anaanza kuuza viwanja. Hilo jambo hatutaliruhusu. Kwa hiyo TAKUKURU nawaombeni sana muendelee kufuatilia uuzaji wa viwanja hivi. Viuzwe viwanja hivi kwa kila mmoja ambaye kwa kweli anavihitaji kwa mahitaji, bila kujali ana nafasi gani ya fedha, ana nafasi gani ya uongozi na kadhalika. Hata wananchi wa kawaida wale wauziwe kutokana na hali halisi ambayo kila mmoja ana mahitaji yake. Kwa maana hiyo nasisitiza swala la uuzaji wa hivi viwanja, viuzwe viwanja hivi bila ubaguzi wa namna yoyote.
Kama ushauri ulivyotolewa na kiongozi wetu, tuviuze hivi viwanja kwa uwiano. Kweli mnaona pale kwenye soko mle unakuta mtu mmoja anamiliki vibanda 40. Sasa ni jambo la hatari. Ushauri uliotolewa kwamba tugawe hivi viwanja kwa kuangalia, mtu mmoja anaweza akaja kweli akanunua, akachukua milioni zake hata 200 akavinunua hivyo viwanja, alafu akakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili akaanza kuuza milioni 5 5, milioni 10 10, na huku yeye alikusanya. Kwa hiyo tuwauzie na tutafasiri vyema katika eneo hilo kwamba sisi bado nchi yetu ni ya watu ambao ni wa kawaida kabisa, ni maskini wanyonge, Ambao walihitaji uhuru wao na wanataka waitumie ardhi yao kwa uwiano huu.